Karibu sana jijini Mwanza, Rock City, karibu sana CCM Kirumba jijini Mwanza, uwanja ambao anakwenda kushuhudia mchezo kati ya Pamba Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar. Leo ni siku nyingine wanakaribishwa jiji la Sangara na Sato hapo Mwanza. Sare mitano akifungwa michezo miwili na ilikuwa ni dhidi ya Tanzania Prisons, hali kadhalika na Yanga. Na kikosi cha Pamba Jiji hicho hapo kama kawaida, Yona Amos akiaminiwa katika milingoti mitatu. Waamuzi ndo hawa hapo wakiongozwa na Shomari Lawi. Ni Mtibwa Sugar kikosi chao. Constantine Malimi kama kawaida leo hii akiendelea kuaminiwa zaidi CCM Kirumba Mwanza. Naam, karibu sana. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Pamba Jiji FC dhidi ya Mtibwa Sugar, ligi kuu ya NBC. Francis Baraza, Yusufu Chipo kocha, wote wa Kenya hawa. Toka sare ya 2-2 inawekwa ndani huko, cheza gonga mtamba panya kule na inakuwa ni goal kick. Tizama mpira ambao ulikwenda ukajaa ama ukagonga kwenye mtamba panya. Alikuwa na Mayombya, weka pembeni huku ndio imefika, wekwa chini kule, maridadi sana Shafan Siwa. Shafan Siwa na kadi ya njano, bila shaka ni maneno hayo. Imempoza ile Abdul Hiari. Zabona Mayombya alitupa kule, lakini haya anayechopo kule Chasiri na Himana chata kule Constantine Malimi. Ya, lakini ameshawahi kuchukua tuzo ya man of the match mbili, ilikuwa ardhi ya Tanzania. Nani atakwenda kumtambia mwenzie? Lakini mchezo wa kwanza Mtibwa alishinda. Haya, Matthew Momanyi. Haya, Zabona Momanyi! Haya, CCM Kirumba kumekucha, anachukua mkuki anauchoma Matthew Momanyi Tegis, lakini ni uchovu na manyong'onyo kwa upande wa Mtibwa Sugar. Tizama, alikwenda kuchezewa ndivyo sio, kimwamuzi akasema ni game fair. Zabona Mayombe akaiweka ndani, lakini badala ya kucheza mpira ule, Eric Kiaruzi ananyosha mkono kuashiria ni offside, lakini 1-2 hiyo nyingine Chasiri. Haya, Chasiri anababatiza chini chini kwa haya, nafasi nyingine tena kule. Mungu akupe nini? Filimbi kusha sikika. Tizama, alipigwa mpira ukanasa. Ikawa ni 50-50 hiyo. Henry Lutonja na Constantine Malimi mkali wa assist. Haya, nafasi nyingine Chasiri na Himana. Chasiri inakataa ile. Chasiri na Himana, tuzo moja man of the match. Pasi nzuri kutoka kwa Hassan Kibailo. Chasiri na Himana akachekecha akatandika ile. Chasiri na Himana tuzo moja man of the match. Sasa hivi hamna kupoteza muda. Pangeni ukuta hapa. Constantine Malimi pia sogea. Maelekezo ya mlinda mlango yaheshimiwe. Haya, anainyanyua kule kadi kile, gonga kichwa tosi kule, imejaa kambani. Imejaa kambani. Imejaa kambani. Wakiendelea kutanua uongozi vijana wa Pamba Jiji, akiendeleza alipoishia mabao mawili katika michezo 22. Tizama, Amos Kadikilo aliweka ndani. Mtibwa Sugar safu ya ulinzi sijui ilikuwa wapi, akaidundisha chini ikajaa kimiani. Shafan Siwa katika michezo 22 bao lake la pili hilo. Dakika 45 zimekamilika. Dakika 45 zimekamilika. Naam, karibu sana. Dakika 45 tushuhudie nani ambaye ataondoka na alama zote tatu, lakini Matthew na Chasiri anaweka ndani, kataa kule, maridadi sana Constantine Malimi. Constantine Malimi Ilikuwa ni hekaheka. Matthew Momanyi Chasiri na Heyman akaitandika ile, lakini umaridadi wa Constantine Malimi akaitoa ile. Haya, nafasi Momanyi, Matthew Momanyi anachukua tena mkuki, anautupilia mbali. Chuma cha tatu, lakini cha pili kwake hii leo kwa upande wa Pamba Jiji. Ulirudishwa mpira akaucheza fyongo mlinda mlango Constantine Malimi akaadhibiwa kwa mkuki. Tizama Matthew Momanyi kama alichopo hivi hapo, akasema hawezi kuipata, alimkadiria Constantine Malimi. Matthew Momanyi. Zabona kama hataki ndo anaondoka. Zabona Mayombya ana assist inaweka ndani huku, pambana Datus Peter na sikia maumivu, lakini Zabona Mayombya anaimwaga maji ndani. Matthew Momanyi hadi trick ya pili kwenye msimu wa ligi kuu. Msimu huu hat-trick zinapatikana mwishoni mwishoni. Hat-trick nyingine Matthew Momanyi, bila shaka kabisa Yusufu Chipo inabidi apongeze tu, hana namna. Yusufu Chipo kocha wa Mtibwa Sugar. Tizama Datus Peter aliacha kwa kusikilizia maumivu. Zabona Mayombya assist nyingine hiyo hapo, alimsetia Matthew Momanyi. Matthew Tegis chuma cha tatu, hat-trick. Tizama hiyo hapo, na kwenda kuchoma mkuki. Matthew Momanyi anampa wakati mgumu sana Constantine Malimi. Francis Baraza kwake yeye ni furaha na bado akiendelea kutoa msisitizo. Kasim Msafiri. Haya, Saidi Mkopi. Saidi Mkopi! Nyaka uzuri kabisa hiyo na Amos the Cap. Awadhi Juma Maniche, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar katika kusakata kandanda, lakini kocha msaidizi kulinda zaidi huku Kenneth Kunambi, nafasi ambayo Brian Shanda alikuwa akipambania kuja kuingia fullback ya mpira Kenneth Kunambi. Hiyo ni nafasi ambayo alikwenda kutengeneza Twalib Muhenga, lakini kawa sio riziki. Nasor Kizio anaweka huko lakini akataliwa. Juu Evans Fabian anajaribisha tu, kataa kule maridadi sana. What a save Yona Amos. Save nyingine ya maana amekwenda kuifanya Yona Amos, alikwenda kuichekecha ile. Evans Fabian akasema haiwezekani, siwezi kuondoka bila kujaribisha kupiga. Datius Kasim Msafiri jaribisha shuti lingine, ni goal kick katika michezo 9 na dakika 90 zimekamilika. Mtibwa Sugar wamekiona cha moto CCM Kirumba. Huyo hapo Matthew Momanyi, tuzo yake ya tatu hii ya man of the match alichukua dhidi ya KMC uwanja huu hapa, lakini akachukua dhidi ya KMC kule KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, lakini anachukua tena hapa Pamba, hapa CCM Kirumba dhidi ya Mtibwa Sugar akifunga hat-trick. Anakula pose na picha ya kumbukumbu kwa kile ambacho amekifanya Matthew Momanyi Tegis. Haya, hizo ni takwimu za full time. Mashuti ni 6-4 ambayo amelenga lango, ambayo hajalenga ni 8-5, lakini kona ni 0-4. Miliki wa mpira ni 46-54. Hizo ndizo takwimu za full time. Dakika 90, Pamba Jiji 4, Mtibwa Sugar 0.